Soprano amekwama, ndio alikuwa na hasira. Sasa huyu William Ruto amekasirika, amefura, ako bitter, amejua he has lost the mountain. My brother William Ruto, I cannot help you. Don't blame me, I'm not the cause. I sat you down, my brother. Nikakwambia wewe William Ruto, hii watu ya mlima walikupenda, walikuamini, walikupigia kura. Vile unaenda, ningetaka nikushauri nikiwa mzee. Hao watu ya mlima hawapendi usaliti, hawapendi kutumiwa vibaya, hawataki madharau na hawataki kudanganywa. Wewe umeanza kuwasaliti, unawatumia vibaya, unawadanganya, hufanyi kazi na umeanza kufuta watoto ya mlima. Hao watu watakugeuka. Akaniambia, bana bana, wewe Riggy G bana, wewe umechaguliwa juzi. I have been in politics for 35 years. I know this country. I will not be president if mimi sijui siasa. Nikamwambia mimi sijui siasa ya Kenya sana. I agree, wewe unajua kuliko mimi, lakini ya mlima mimi najua kuliko wewe. Nikamwambia wewe president, tafadhali. Nilikaketi karibu mara tano mara sita. Nikamwambia tafadhali, usifikirie kwa sababu hii watu ya mlima walikupigia kura bila condition, bila chama, bila chochote, that you are one of them. You are not. And you don't know them, you don't understand them. Akaenda akatafuta hii kijana ya Kikuyu na hii mjumbe hapa Laikipia. Akamwambia wachana na hiyo mtu, wewe ulijilete mlima. Don't accept blackmail. Hii mlima haina shida. Hii mlima haina haja na kiongozi, wako na haja na kiti. Hata ukinyang'anya huyu, bora upatie mtu ya mlima, hakuna shida. Wiki mbili tatu atasahaulika. Mimi nikamwambia rais, wewe unasikiza hii mtoto. Hii ni kijana mdogo ya Sereraka. Haelewi hii watu ya mlima, mimi ni mzee. Hii watu ya mlima ni kama gari ya Eastleigh. Akaniuliza gari ya Eastleigh ni kusema nini? Nikamwambia gari ya Eastleigh ukiingilia pale Koja Mosque inakuwa namba 9. Unateremka Globe Roundabout namba 9. Unapanda pale Ngara namba 9. Unateremka ukifika Pangani namba 9. Unaenda mpaka Mlango Kubwa namba 9. Unaingia St. Teresa's namba 9. Ukifika pale garage ya zamani ya City Bus, gari ni ile ile, driver ni yule yule, makanga ni yule yule. Ile namba 9 inabadilishwa namna hii inakuwa namba 6. Yeah. Naambia, nikamwambia wewe William Ruto, hii mlima ukiendelea na vile mimi naona ukiendelea itakuwa kama gari ya Eastleigh. Na hiyo namba ikishabiduliwa, kabla safari ifike ibadilishwe tena pale Asikoja pale commercial, utakuwa one term. Because hii safari between garage ya Eastleigh na commercial miaka 5 itakuwa imefanya nini? Haitakuwa imerudi namba 9. Imefanyika haijafanyika? William Ruto, you have lost the mountain. Let me advise you today for free. Forget about this mountain. If you want to be re-elected, if you have any plan for re-election, in your formula, in your mathematics, remove the mountain. It's gone and gone and gone forever. Mimi usinilaumu because I was a good advisor. Hata kama unanitukana, unasema niko na pang'ang'a, unasema ni mkabila, unasema sina plan, at least I gave you good advice. For Kenya, I may not be confident I advise you correctly, but for the mountain, I gave you good advice. You ignored. Sasa umeenda jana, nimeambiwa na watu yako unapigia kila mtu kelele. Ni stress ile ulitoka nayo Meru. Hata leo umesema uende kanisa. Eh? Sasa I want to promise you, William Ruto, today, even if you spend 100 billion in this mountain, even if unalipa vijana watufungie barabara, hata ukitukataza kwenda makanisani, hata ukifanya nini, this mountain is gone and gone for good. Because, and you remember I told you in Sagana State Lodge, I told you, nikiwa na watu 5,000, waziri alikuweko, hao viongozi walikuweko, nikakwambia hao watu mlima ni watu wazuri, but they hate betrayal. Betrayal is a taboo. It is an abomination. And once it has taken place, there is no remedy. And it is never forgiven. These people can never forgive you. So wewe, uliambiwa na Noordin Haji, your advisor, that hata ukipoteza mlima, ukipata Raila, you don't need the mountain. So wewe, kaa na hiyo mzee ya kitendawili. Na wewe umesema uko na experience ya 35 years.